Wakenya, Jimmy Wanjigi sio milisia, na hii inafaa ileweke vizuri kwa masikio ya serikali ya Kenya Kwanza. Jimmy Wanjigi ni mheshimiwa. Jimmy Wanjigi ni mfanyabiashara. Jimmy Wanjigi sio jangili. Nataka wana wa Kenya Kwanza waelewe vizuri, na hii isikike kwa masikio zao vizuri, waelewe vizuri, waingie vizuri ya kwamba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi sio thugs. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi hahusiki na mihadarati kuuza. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi asponsor militia hapa Kenya. Ileweke vizuri kwa Kenya Kwanza. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ninarudia tena, hauzi cocaine, heroin, bangi na kadhalika, hauzi. Hiyo sio biashara Jimmy Wanjigi anafanya. Pili, Jimmy Wanjigi hauzi bunduki. Hiyo imeeleweka vizuri hapa Kenya na imejulikana vizuri. Tatu, Jimmy Wanjigi hana guruneti wala mbom, hana. Hiyo nyanyapaa ya Kenya Kwanza lazima isimamishwe. Hii masuala ya serikali ya Kenya Kwanza wameshindwa kutekeleza wajibu wao kama serikali. Sasa wanatafuta jisababu na Jimmy Wanjigi ikome. Mheshimiwa Rais alichaguliwa na wananchi, hakuchaguliwa kuja gandamizi Jimmy Wanjigi. Nataka ijulikane vizuri Kenya Kwanza, Jimmy Wanjigi haibi pesa ya education hapa Kenya. Jimmy Wanjigi hajapewa kazi ya minister hapa Kenya. Nataka Kenya Kwanza waelewe vizuri. Hii sababu ya kila mara wakishindwa kufanya kazi wanasunguka kwa nyumba ya Jimmy Wanjigi. Wakishindwa kutekeleza kazi zao jinsi walichaguliwa kwa ofisi, wanatafuta jisababu kwa Jimmy Wanjigi. Uhuru Kenyatta alipo fail kufanya kazi akatafuta nani? Jimmy Wanjigi kuweka sababu. Sasa hivi Ruto ameshindwa kutekeleza yale ahadi ambayo aliahidi wa Kenya kwa Jimmy Wanjigi. My friend, Jimmy Wanjigi sio mahali ya kupeleka ujinga ya siasa. Mtafute kazi ya kufanya. Tunataka mulipe walimu, tunataka mulipe daktari jinsi mulikubaliana katika ile kandarasi madaktari. Tunataka Kenya Kwanza waajiri walimu jinsi mkubwa wao, kiongozi wa chama cha Udaku, kiongozi wa chama cha UDA anatangatanga akisema kwamba ameajiri walimu. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, Rais, tunajua ya kwamba wewe ni rais wa wetu wa Kenya, wa Jamhuri wa Kenya, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Imefika mahali Mheshimiwa Rais, tupe nafasi ya kujisema. Hatutakaa kwenye nchi ya kwamba kama serikali imeshindwa kutekeleza kazi yao, sasa wanatafuta wananchi. Bwana, my friend, lazima Mheshimiwa Rais na timu yake na idara ya usalama waache kutafuta Jimmy Wanjigi, waende Rift Valley. Kule North Rift kuna jangili, waende Northeastern wabambana jangili. My friend, Jimmy Wanjigi sio jangili. Hizi ni harassment tangu kwani tuko kwa wakati wa ukoloni. Hadi tulitoa wazungu Kenya, kumbe tuko na wauzi wabeberu wa black. Nataka kusema hivi kwa Kenya Kwanza. Najua ya kwamba watu wamezoea siasa ya shilingi 2. Nataka niweke vizuri. Hiyo njia mmechukua Kenya Kwanza kuenda, mnataka kuleta migogoro, vita hapa Kenya. Hii mnatafuta jisababu kuleta vita. Sasa kuna vijana wamekuwa detained kwenye koti ambao walishikwa nje ya lango ya Jimmy Wanjigi kwamba hao wanahusika na mambo ya terrorists. Hao vijana hawajai miliki silaha yoyote. Swala ambalo tunauliza serikali Northeastern, simpeleke muende mpeleke hao polisi ambao wamejua kupambana na Jimmy Wanjigi, waende wapambane na wale majangili yenye wako Northeastern, Mandera, Garissa, Isiolo, Wajir, Turkana, Samburu, Marsabit, wapelekwe huko waende wapambane na wale watu ambao wanasumbua watu kwa ukosefu wa usalama. Nataka niseme hivi ijulikane. Kama kuna mwanasiasa yote ambaye anafikiria kwamba sasa tutahusiwa uoga kwa ya ukabila, Jimmy Wanjigi ni Mkenya halisi. Jimmy Wanjigi ni Mkenya. Siasa ya ukabila ambayo serikali ya Ruto wanataka kutuletea hatutanunua. Nataka ijulikane vizuri. Hatutanunua siasa yenye rais anataka kutuletea siasa ya ukabila. Mheshimiwa Rais, ulipigiwa kura na jamii wa Kikuyu. Na kama kuna watu ambao wameumia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni wa Kikuyu. Ulipigiwa kura Northeastern, jamii Oria walikupigia kura, na kama kuna watu ambao wameumia kwa serikali hii ni jamii hiyo. Swala ambalo tunauliza, faida tutapata kwa serikali ni faida gani?
Pesa ya education hakuna. Pesa ya maji ya bwawa haipo. Pesa ya ujenzi ya barabara haipo. Pesa ya aina sekta haipo. Ushuru unarogota kilo kuchao tena kwa asilimia 16. Ningependa Mheshimiwa Rais na timu yake watuelewe vizuri kama Wakenya. Hatuko hapa kuhusiwa uoga ya ukabila na tutanunua ukabila tena. Kenya is our land, tutadefend kwa damu na kwa upole. We cannot tolerate such nonsense harassment. Ya kwamba viongozi kama wanasema beef ya Jimi Wanjigi na serikali hii ni ukweli. Mheshimiwa Jimi Wanjigi wanasema. Jimi Wanjigi anasema kwamba hatuna deni. Tunaporwa kwa ajili ya kudanganya Wakenya ati kuna deni. We cannot have any debt. We don't have any debt. Deni gani tunadaiwa na nchi gani? Hawajawahi tuambia ni deni kiasi fulani, tumelipa kiwango fulani. Tunaambiwa tu deni. Wakati Jimi Wanjigi akisema kwamba hakuna deni, Jimi Wanjigi ni mbaya. Jimi Wanjigi akisema kwamba Mheshimiwa Rais amemess na nchi, anaandamwa yeye ni jangili. We cannot buy that threat. Lazima serikali hii wajue kwamba saa hii walimu wanataka kufanya mgomo. Ni Jimi Wanjigi ndiye amekula pesa ya walimu. Saa hii watoto wanataka kuingia university. Hakuna pesa ya kufadhili elimu ya HELB. Jimi Wanjigi ndiye amekula pesa ya HELB ambayo anafaa kufadhili watoto wa maskini. My friend, stop hiyo mambo yenu ya kusunguka kwa nyumba ya mtu muache. Wacheni hiyo jangili no jambazi zoom, no cartelism, no jinga zoom. Muache kuharass kiongozi wetu. Muache kuharass kiongozi ya wachache, kiongozi ya walalaoi. Muache kuharass rais mtarajiwa. Muache kuharass Mheshimiwa Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi sema hizi. Hakuna siku Mheshimiwa Jimi Wanjigi, DCI, EACC wakigonga mlango yake ya kwamba unadaiwa ya kwamba kuna kandarasi ulifanya kuna deni. Hakuna, ijawahi fanyika. Sasa waliosaidiwa na Jimi Wanjigi kwa kwenye kiti, sasa wao ndio wanataka wamemea pembe, wanataka kushika Jimi Wanjigi. Waliosaidiwa na Jimi Wanjigi sasa ndio wamemea pembe. Sasa ndio wanataka kuonyesha Jimi Wanjigi. My friend, kama wewe ni ofisa wa salama, tuko na sheria na katiba. Nataka niwakumbushe wale walioua Baby Pendwa kule Kisumu 2018, wale maskari 9 baada ya handshake walibeba msalaba yao, waskari 9. Haikukuwa ya kwamba huo tulitumwa na serikali. Chunga kazi, chunga katiba. Sisi wote tuko chini ya sheria, hakuna aliye juu ya sheria. Hiyo inafaa ijulikane vizuri. Include our president Mheshimiwa Daktari, yeye pia ako chini ya sheria. So tunataka kujua yale Mheshimiwa Ruto alikuwa anatuambia kwamba serikali lake hakuna mtu atagandamizwa, hakuna mtu atashikwa, hakuna mtu atasurutishwa. Kwa nini wanasurutisha Jimi Wanjigi? Kwani Jimi Wanjigi ni jangili, amekula mali ya nani? Sasa watoto hawezi soma. Kwani Jimi Wanjigi amekula pesa ya elimu? Madaktari walifanya mgomo ndani ya serikali ya Ruto. Mwezi 4 Jimi Wanjigi ndiye alikula pesa ya madaktari. Bwana, muache kutuuzia uoga. Kenya kwanza. Muache kutuuzia uoga ya ukabila. Kuna ile njia mnataka kukuja nayo ati tuone sasa ni jamii ya Mkikuyu. Bana, hatuwezi kaa kwa mawe kwa sababu hakuna kazi. Sasa mnataka kudili wengine ndio tuseme wa Kikuyu. Hakuna Mkikuyu hapa Kenya. Hakuna Mkalenjin hapa Kenya. Hakuna Mjaluo hapa Kenya. Hakuna Mluya hapa Kenya. Hakuna Burji hapa Kenya. Sisi wote ni wa Kenya, tuko ndani ya taifa letu, tutakaa kama undugu na madada. Hii mambo ya uongo yenye Ruto ameshindwa kutekeleza kazi, sasa tutatafutia jisababu ya kusunguka ili sisi tuonekane sisi ni makabila. Hatutakuwa na ukabila. Mimi nakula kwa Burji, mwingine nakula kwa Msomali, mwingine nakula kwa Masai, mwingine anakula kwa Mturkana, mwingine anakula kwa Mkikuyu, mwingine anakula kwa Mkalenjin, mwingine anakula kwa Mjaluo. Sasa mnataka kutuletea uoga ya ukabila. Hatutuoni kwamba Jimi Wanjigi ni Mkikuyu. Sasa akishikwa tukaa kwa maji kwa mawe tusitulie. Hatutanyamaza wala hatutakaa tukiangalia mabaya na maovu ikitendeka ndani ya uongozi wa William Ruto. Lazima Mheshimiwa Rais aheshimu kila Mkenya. Lazima Mheshimiwa Rais ajue ya kwamba mambo ya ukabila ambayo alifanya akachaguliwa kama rais, hiyo tulishapiga teke. Sasa tunaongea kama one tribe ambayo ni Kenya. Siasa ya ukabila kama Mheshimiwa Rais anataka kuleta, atafute nchi nyingine. Hapa Kenya wetu tuko wandugu madada. Hii mambo ya ukabila mmekuwa nayo muda mrefu. Ku blackmail wengine yenye tujue anaenda wapi. Mkisha blackmail, alafu the end of the day Kenya ndio nchi yenye watu wanalala njaa. Kenya ndio nchi yenye hakuna ajira. Kenya ndio nchi yenye mtu akikuwa na pesa Watu wanaporwa tu vile anatakana. Kama polisi wako na haja na mtu anashika, waende kule Eldoret kwa kina rais, wale watu ambao wameporwa zaidi ya milioni na milioni kule Eldoret kwa ajili ya kuwalaghai, si waende huko wafanye msako washike huyo pasta. Pili, Mandago aliiba pesa 2 point something billion ya kudanganya watoto wanapeleka Canada na Australia. Leo Mandago rafiki ya rais, tena ni senator wa rais kule Uasin Gishu. Waende washike Jackson Mandago waweke ndani. Wacheni mambo ya kudanganya Mkenya. Mumetudanganya muda mrefu, mumeshindwa na kufanya maendeleo kwa Wakenya, sasa mnasunguka kwa nyumba ya Jimi Wanjigi. Peeni Jimi Wanjigi heshima yake kama mwanasiasa, peeni Jimi Wanjigi heshima kama mzazi, peeni Jimi Wanjigi heshima kama Mkenya. Lazima tulete kitu ambacho inajulikana kama revolution. Lazima tulete mabadiliko. Mumetupora ya kutosha kwa ajili ya kudanganya Mkenya. Juzi tu hapa ndio Ruto alituambia kwamba yeye ni mtoto wa maskini. Sasa ameweka watoto maskini hawezi soma. Juzi anafikiri sasa tumesahau. Huyu ndio rais alituambia kwamba atapunguza mambo ya ushuru. Sasa ameongeza ushuru, anafikiri sasa tumekuwa wajinga, tumesahau. Juzi tu ndio Ruto alituambia kwamba Raila Odinga hawezi fanya handshake na Raila Odinga. Sasa watu wa ODM wako ndani ya serikali. Sasa wanafikiri sisi ni wajinga. Serikali ya Kenya Kwanza hamkuchaguliwa kuja kugandamiza Mkenya. Tangu mchaguliwe hakuna miradi, maendeleo yote ambayo tunaweza sema Ruto amefanya, ijapokuwa kusafiri ya ujinga yenye hakuna msaada tunaona. Sisi tunabaki tukitabika. Biashara zetu tumefunga kwa sababu ushuru, hatuwezi kuamudu biashara. Watoto wameshindwa kwenda shule kwa sababu gani? Pesa zote wamemeza kwa tumbo zao. Ukienda kwa hospitali hakuna dawa, daktari hawapo, mashine hawapo. Kwa sababu gani? Pesa wamemeza. NHIF wameondoa. Tunajua tuwajuri pesa ya NHIF wamepeleka wapi. Bwana, tutakaa tukiangalia maofu kwa sababu ya Jimi Wanjigi. Tuta defend Kenya yetu. Tunataka viongozi kama wakina Jimi Wanjigi ambao wanasema ukweli na wanasimama na Wakenya. Mumeiba Wakenya muda mrefu. Imefika wakati Ruto atuambie pesa ambayo tunalipa kama ushuru, pesa ambayo amerogota mwaka 2.5, Mheshimiwa Rais amepeleka wapi? Tunataka kuuliza kila mwaka akirogota ushuru amefanya mradi gani na deni ngapi amelipa na iliyobaki ni ngapi? Hatuwezi kaa kwenye mbao Ruto anataka kutubeba mama. Pia hatuwezi kubali. Mheshimiwa Rais achue lazima ajue kwamba Kenya ni nchi yetu. Tuko na jukumu kama wapiga kura kumuuliza yeye swali. Ruto aje kukuja kusunguka kwetu kwa mambo ya ukabila. Akishindwa kufanya maendeleo sasa anatafuta Jimi Wanjigi. Ulipambana Raila Odinga amekushinda, sasa umekaribisha Raila Odinga kwa serikali. Sasa umeona Jimi Wanjigi. Bwana, hiyo uoga unaweza tafuta watu kama Kalonzo muuzie. Lakini sisi wapiga kura, ukabila tuliweka X. Sisi ni wa Kenya, damu moja, inji moja, biashara moja. Kenya ni nchi yetu. Wanasiasa ambao ni walaghai kama nyinyi mnakaa kwa ofisi kwa ajili ya mambo ya ukabila. Sisi hatuhusiwi ukabila. Ukabila tafuteni wale wa kuuzia. Kenya ni nchi yetu. Nina respect kabila zote. Hii lazima ikomeshwe na Jimi Wanjigi Simba Pete haki yake kama Mkenya.